Mstari wa kwanza, Zaburi ya 111.
Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote.
Maandiko yanasema haleluya. Mtu aseme haleluya. Hiyo ni ndogo, sema tena haleluya. Unajua mtu ambaye aliyetendewa haleluya zinakuwa nyingi kwake. Amen. Mtu aliye na Mungu ndani, haleluya ziko nyingi tu kwake. Na haleluya, amen, ni sauti ya kwamba namshukuru Mungu na huyu Mungu amenitendea. Haleluya, nitamwinua kwa mataifa. Mtu aseme haleluya. Sasa akasema haleluya, nitamshukuru huyu Mungu kwa moyo wangu wote, kwa moyo wangu wote. Naomba leo moyo wako ujae shukurani za Mungu. Moyo wako leo ujae sifa za Mungu. Moyo wako leo ujae shukurani za Mungu. Na ndiposa maandiko anasema tumshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Wakati wa kushukuru si wakati wa kuwaza mabaya ama kufikiria mabaya, bali ni kipindi ambacho cha kumwambia Simba wa Yuda asante. Amen. Ni kipindi moyo wako umwambie Bwana asante. Twende msomo.
Barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano.
Wapendwa, maandiko anasema barazani, amen, pa wanyofu wa moyo, amen, na hata katika kusanyiko la watu mshukuru Bwana. Mshukuru tu Bwana. Amen. Ukipita kila mahali, mwinue Bwana kwa matendo yake machoni pa watu. Leo wakati mnaketi kwa mabaraza, watu wanainua waganga, wanapeleka sifa za waganga, na wewe peleka sifa za Yesu. Haleluya! Peleka sifa za Bwana, wacha kupeleka sifa za mwanadamu. Amen. Hata leo nikiwa hapa, usiambie watu nenda kwa Apostle Riga. Hapana, waambie nenda ile kanisa kuna Mungu pale, sifa zimwendee Bwana. Maandiko anasema utukufu wa Mungu hauwezi tukaugawanya, mimi na yeye, wewe na yeye. Wacha Mungu abaki kuwa Mungu, wacha Mungu abaki kuwa Mungu na binadamu abaki kuwa mwanadamu. Na ndiposa leo ukienda kwa mikutano, inua Yesu. Ukienda kwa mabaraza, inua Yesu. Taja Yesu, sifa za Yesu zivume kupitia kwa kinywa chako. Sifa za Bwana zirudi kwako, ewe Mungu wetu. Twende.
Kwako ewe Mungu wetu.
Sifa zivume zirudi kwako, ewe Mungu wetu.
Kwako ewe Mungu wetu.
Wakati wapendwa, ukielewa ya kwamba umeokoka na Mungu anakaa ndani yako, patie Bwana sifa zivume kwa kinywa chako. Leo tunaonesha watu matendo ya Bwana kwa makusanyiko, kwa mabaraza, kila mahali tutakapopita tutainua Yesu. Matendo ya Bwana yadhihirike kwa mataifa yote ya kwamba Bwana ametenda. Ndio kesho unasikia mtu anakuambia, unaona hii gari nilienda kwa mganga, sifa gani hizo? Unaona hii nilikuwa na ugonjwa kama huu unakusumbua na nikapona, sifa gani hizo? Kuna watu duniani wanavumisha sifa za waganga, wanavumisha sifa za watu. Wapendwa, Mungu akiwa ndani yako, vumisha sifa za Mungu ndani yako. Wacha kupayuka payuka vibaya nje, ambia watu habari za Yesu. Amen. Ukiwapata kwa baraza, Yesu anaweza. Hii ugonjwa Yesu anaweza. Hii ulionayo Yesu anaweza. Mkamate akuokoe, atakusaidia. Angusha sifa za wachawi, sifa za waganga ziporomoshe, sambaza sifa za Yesu kila pembe na kila kona. Amen. Oh, huyu mama anasema aliambiwa atoe 1,500, akakataa na akarudi zake. Baada ya maombi 2 days, alimwamini Mungu, mtoto wake akapata birth certificate. Amen. Sifa za Bwana zimevuma kwa matendo yake aliyoyatenda, na ndiposa tuko mahali hapa leo tumwambie Yesu, Yesu tena. So
Matendo ya Bwana ni makuu.
wapendwa, matendo ya Bwana ni makuu, huwezi linganisha matendo ya Mungu na ya mganga, matendo ya Mungu na ya mwanadamu huwezi ukayalinganisha. Matendo ya Mungu ni makuu ajabu, na mambo yake ni makuu, na yeye ni Mungu wa mambo makubwa. Yeye ni Mungu wa mambo makubwa. Amen. Leo napumua ni Bwana, ninazo nguvu, natembea, meno ninayo yote, sina ugonjwa, ninapotembea hapana mambo ya kiganga ganga hapa, ni Yesu wa Nazareti. Wape moto, apatie Bwana makofi mazuri.
Matendo
Fikiria huyu Mungu ni nani? Mawazo yangu yanaweza yakajaa na akili yangu. Nataka kuelewa huyu Mungu kwa matendo yake anayotenda, matendo yake anayofanya. Think about God. Ndio unasikia mtu anakuambia, wapendwa, huyu Mungu anashangaza, huyu Mungu anashangaza, nikimfikiria anashangaza, nikimwaza huyu Mungu anashangaza. Amen. Matendo yake si ya kuachilia, ni ya kuweka kwa moyo na akili na mawazo na kuyafikiria kwa kina. Amen. Unafikiria kwa kina, ukipumua unasema haya matendo ya Bwana ni makali mno. Amen. Wakati digestion ya mwili wako iko sawa, figo ziko sawa, kila mahali uko sawa, Mungu amekutendea, yatakiwa fikiria matendo ya Bwana. Ajali wakaangalia ukabaki, fikiria matendo ya Bwana. Wamama walienda kuzaa hospitalini wakalala na wakalala kabisa, wewe ukaamka, fikiria matendo ya Bwana. Alo, korona imeingia, imevuma kila mahali, lakini wewe uko mzima kama kigongo. Alo, fikiria matendo ya Bwana. Alo, fikiria matendo ya Bwana. Watu walifunika barakoa, wakadungwa shindano zimekuja, lakini bado wakaenda. Alo, fikiria matendo ya Bwana katika maisha yako. Haya si matendo ya kuacha, ni ya kufikiria. Wacha kufikiria shida, fikiria matendo ya Bwana. Wacha kufikiria yale mabaya umeyapitia, fikiria matendo ya Bwana. Wacha nimwendee Bwana kwa shukurani. Nenda kwa Zaburi ya 99 mstari wa kwanza. 99 mstari wa kwanza.
Bwana ametamalaki mataifa, wanatetemeka. Ameketi juu ya Bwana
Bwana ametamalaki. Bwana kwa mataifa. Msomi
ameketi juu ya marekebu nchi, ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika.
makerubi. Hiyo si maths bwana, hiyo ni Biblia.
Ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika.
Ameketi juu ya makerubi, na akishaketi namna hii nchi inatikisika. Bwana ametamalaki, hakuna aliye kama wewe. Imba. Bwana ametamalaki, hakuna aliye kama wewe. Imba tena.
Ya Misri. Alipofika Misri akapata Farao akiwazuia zuia wana wa Israeli, akiwaambia hamtaondoka, lakini yuko Simba wa Yuda ambaye anameta Malaki. Akamwambia Musa, hiyo Farao nitaitengeneza, wewe simama, ongoza watu wa Israeli. Hiyo Farao nitaitengeneza sawasawa. Halo, ya mwisho giza likatupwa. Nimezungumza ya mwisho kabisa. Giza likatupwa na Mungu mwenyewe, likajaa Misri yote. Bwana, watu walikuwa wanapapasa kuta hivi, hawaoni mlango, hawaoni dirisha, hawaoni pesa kwa kabati. Farao anacheza na Mungu wa Israeli. Huyu Mungu aliye ndani yako, Farao anacheza naye. Huyu Mungu aliye ndani yako wewe uliyembeba Farao anacheza na yeye, atakiona sasa. Halo? Kisha ya mwisho ikaletwa kutakufa wazaliwa wa kwanza wa wanyama na wanadamu. Walipomalizwa, Musa akatoka Bwana kwa mkono wa Mungu wa Israeli. Halo, kaambia wana wa Israeli, mimi ndiye Mungu ninayemeta Malaki, hapana Farao. Wakapitishwa wana, wakaanza kutembea kwa msitu. Alafu Farao wakasema waende peke yao, waache wanyama wao. Musa akamwambia, hatuachi hata ng'ombe, hatuachi hata mbuzi, hatuachi hata kondoo, tutakwenda nao wote. Wakaenda Bwana, wakatembea, wakatembea. Walipokuwa msituni, bahari ya Shamu ndio hiyo. Musa akiangalia bahari ya Shamu, wataipasua na njia gani? Ikabidi Musa akaanza kumlilia Bwana. Mungu akamwambia Musa, Musa, unalilia nini wewe? Unalilia nini? Akamwambia, nyosha hiyo fimbo yako kwa mkono wako Bwana kuelekea baharini. Mimi ni Bwana wa matendo makubwa Bwana. Alo, mimi ni Mungu wa matendo makubwa. Aliponyosha fimbo baharini, ikakatika vipande vyawili, maji yakatindika upande huu na upande huu, katikati Bwana kukawa kukavu. Okay, mchawi gani choni anaweza simamisha maji? Mchawi gani huko Taita kwenu kwa anaweza simamisha maji? Mchawi gani kwa Abaluya anasimamisha maji? Kenya hii nani anasimamisha maji? Kama kuna mtu akusifiwa ni nani Bwana? Alo! Sifu Bwana, sifu Bwana, moyo wangu Bwana daima. Alo! Fikiria mchawi gani, mganga gani ambaye amejaribu bahari imewashinda, halafu niletee mganga? Hapana, atakauka na mavi yake na mikojo yake. Hapana mchezo Bwana.
Nini? Una Mungu mkubwa wewe, una Mungu mkubwa wewe. Ah! Wewe una Mungu mkubwa wewe. Wewe una Mungu mkubwa wewe. Wewe una Mungu mkubwa wewe. Ah! Washia mziki kidogo. Una Mungu mkubwa wewe. Umeshindwa, unaenda kuishi. Simulia matendo ya Bwana uingiapo, simulia matendo ya Bwana utokapo, simulia matendo ya Bwana uingiapo, simulia matendo ya Bwana utokapo, simulia matendo ya Bwana uingiapo, simulia matendo ya Bwana utokako. Hiyo ni ahadi ya Bwana kwa maisha yako. Hiyo ni ahadi ya Bwana kwa maisha yako. Hiyo ni ahadi ya Bwana. Watabebwa na maji waliokuwinda, watabebwa na maji. Iko muda unakuja mbele. Gari ya shamba tutaitolea. Halo. Lakini ripoti niliyonayo ya Bwana, utaishi, utaishi. Kwa waganga kumeharibika na manyoka yao kumeharibika. Roho inapona, roho inapona, roho inaponywa, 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 roho inaokolewa, roho inaokolewa. Ili watu hapo warudi vizuri, wakati Roho Bwana anafungua watu, roho za wingi zinafunguliwa, roho zao zilifungwa zinafunguliwa leo, zinafunguliwa. Is God. There is God here. There is God. Kuna Mungu amekuja hii nyumba. Kuna Mungu amekuja. Kuna Mungu amekuja. Nipe kitambara. There is God. There is, msishike hivi. There is God. Let you know there is God. There is God in this place. There is God. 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 There is God here. There is God. There is God. Nipe vitambara yangu. Achana tuna there is God. Give me, nipe hiyo vitambara. There is God. There is God. There is God.
Yuko Mungu, yuko. There is God. Something happening here. There is God. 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 Yuko Mungu. Yuko Mungu. There is God. Shika hii. There is God. Shika hii. There is God. There is God. Ka, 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 ka. Nipe hiyo kitambaa. There is God. There is God. Miracle God. There is God. There is God. There is God. Na kuna kitu ambacho Mungu anatenda. Nasema, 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 I worship you, Lord. Hiyo kitambaa ina mafuta ya kuua kila kitu hapo, leta. Weke kwa kichwani. Nasema, yuko Mungu hapa mkubwa. God, God, God. Nishikie huyo niletee. Hizo ni vitu zito zimewekwa katika mwili wake, na Bwana Yesu ataziondoa. Bwana Yesu ataziondoa. Bwana Yesu ataziondoa. Bwana Shida! Pale! Kamata! Kule! Shida! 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 Hiyo leta. Hiyo, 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 hiyo. Shida! Shida! In the name of Jesus Christ. Hii sauti mnaisikia, enyi mapepo na manyoka, wachawi, munanisikia? Ninawapiga na moto. Ah! Piga! Fire! Topa! Topa! Ah! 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 Pray! Ah! Ah! Yo! Ah! In the name of Jesus Christ. In the name of tena kwa nguvu. Nimewafungua nyote, inukeni, simama. Haleluya, sifa na utukufu, tuseme haleluya. Sifa na utukufu. Haleluya, tuseme haleluya. Anaweza yote.
Hiyo bahari na kubeba. Kwisha. Haya. Imekubeba na vitu zako zote. In Jesus name. Kwisha. Imeisha. Ashabebwa.
Ametulinda kama wamama wa Jesus Reigns na ametupa tena kibali kukutana kukaa pamoja kama wamama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tutaongea, na pia kuna wamama tulikuwa tunawashukuru kwa sababu ya vile tumekuwa pamoja kuanzia Januari. Tumekuwa na mikutano yetu ambayo ni ya mashinani.
Punguzeni kwa sababu ya Family Sunday sio tumepanga.
Tumeona tukitembea kule mashinani na wamama wamekuja vizuri.
There should be.
Hiyo ni jambo moja la kumshukuru Mungu.
Alhamisi ni kwako kulala.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama wote tulioshirikiana nao katika mashinani, Mungu awabariki sana, na wale ambao hawajajiunga, najua tutakuwa pamoja nao wakati mwingine.
Huyo mzee nilimwambia nikamwambia popote
Pia tunashukuru kwa sababu kuanzia korona ilipoanza hatukupatana tena, lakini saa hii tumeanza kupatana, si ndio? Kwa hivyo tutakuwa tunakutana kama hivi kila wiki ya kwanza ya mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo ambayo tumepanga saa hii ambayo tutakuwa tunafanya kama wamama.
Thank you.
Tulikuwa tukitoa 200 200 kila mwezi na tukawa hatutoi.
Basi, hebu Hakuna Mungu kama wewe. Naachilia neema, naachilia neema, naachilia neema, naachilia neema. Hiyo ulimi, spirit, ondoka, ondoka kwa hiyo ulimi.
Jina la Yesu.
Nimeinua ulimi, ulimi nimeuinua, nimeinua ulimi kuanzia sasa, kuanzia sasa nimeinua ulimi, nimemfungua aongee, aongee, aongee. Thank you. Thank you. Na hii kichwa nimeifungua ndani ya mishipa, nimeivunja roho ya kuchanganyikiwa ndani yake, ishindwe, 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 ishindwe. Shh. Alishonewa chuma wapi? Hapa Pita mpaka huko.
Ni hapa tu kwa goti ndo alikuwa amevunjika.
Alivunjika kwa goti. Wakaweka chuma hapa.
Ndani.
In Jesus name. Abongo. Bwana ukasi. Kwa bangwana.
Jina
Eh? Jina unaitwa nani?
naitwa Ezra Jomba.
Henry Mjomba.
Ezra Jomba.
Ezra Mjomba. Mjomba. Ulimi wako unasikia nini sasa? Unasikia nini ulimi? Nipatie anointed water hapo.
Ilitoka juzi tu.
Fanya hivi. Fanya hivi. Hivi. Hii ni maji ya mtu kunywa. Ama mmetekeza nini? Iko kwa mtungi. Okay. Haya. Kunywa hii. Kunywa. Meza, asante. Miza, miza, miza. Miza. Miza baba, chukua. Hebu kunywa mwenyewe. Kunywa mwenyewe, kunywa. Kunywa maji. Kunywa kabisa, miza, miza. Mijikenda, miza, miza. Naambia watoto miza. Haya. Unaisikiaje maji? Unaonaje maji? Iko sawa? Iko sawa? Kunywa. Nimeshafungua ulimi wake kwa jina la Yesu. Sawa? Nipe kitambaa. Asante. Thank you kwa kutengeneza ulimi in Jesus name. Thank you. Ha? Umtaki? Kwa nini? Ana nini sasa? Eh? Usioe. Haya, nimevunja hilo agano la wewe kutokuwa na mke na kuanzia sasa nakupatia mke wako life. Out in Jesus mighty name. Kwisha. Haya, inuka, simama, simama baba. Simama. Pokea mke wako. Hebu mahaki kidogo. Mahaki. Mahaki. Utaki? Oh, haya. Nimevunja hilo agano. Kuanzia sasa nimekupatia mke. Hakuna mke tutachukua zaidi ya huyu. Haya. Shh, asikia. Ah. Ah! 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 In the name of Jesus Christ. Njoo baba. Umesema unaitwa nani? Huyu ni nani? Ni mke wako. Unampenda sana. Hebu mhaki nione kama unampenda. Hata umeoa. Sasa babako nimemuoa. Angalia. Angalia. Baba anaenda, angalia. Ah, kisha. Ah. Ah. Wako I bless.
Nyoka inataka kuniuma. Nyoka
No, unaita baba ama ni baba mimi?
nyoka inataka kuniuma.
Eh?
Njoo, njoo dadi.
Nyoka?
Njoo dadi, nyoka ndio
Oh, nikuje. Nyoka inataka kukua, niko hapa itakuwa. Hautakufa baba. Ninakukomboa saa hii.
Njoo baba.
Naachilia moto. Ninavunja leo.
Christ. Pole, imeisha. Ainuka. Inuka. Pole. Sasa kaa tu alafu wakati mnafungua. Ama mmemfunga kwa kiuno pia. Inuka brother, keti tu, keti, keti, keti. Nisaidie tu keti. Yeah, basi mwache tu aketi, aketi hapo hapo chini tu. Wewe, hiyo nyoka iko wapi? Ulikuwa unaiona? Eh?
Niona ikinifuata tu ikinifuata.
Alafu ilikuwa inataka kufanya nini?
Nataka kuniuma mguu.
Inataka kuuma mguu. Na sasa iko wapi? Hauioni tena. Oh, pole. Ngoja. Yaani makofi mnapigaga Yesu. Yaani
Ni wewe.
oh, hamwendi mbali. Kwa oh, unanipiga teke. Na kumaliza leo. Ah! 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 Ngoja. Ah! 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 Angalia hapa. Angalia hapa. Angalia hapa. Angalia hapa. Hapa. Angalia hapa. Hapa, angalia. Ah! Ah, angalia hapa. Kwisha. In Jesus mighty name. Kwisha.
Namshukuru Mungu, nimetatizika miguu, nilikuwa natoa na damu inamwagika, maji, ugonjwa kila nimeenda kwa madaktari kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, nilipofika mahali hapa kwa madhabahu haya nikapata uponyaji, mguu kakauka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile shetani alikuwa bado ananihitaji, bado ananing'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaja nikapona miguu. Mwaka wa 2019 nikawa nimelemewa na homa tu ya ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama alitatizika kusema kweli, alihudumika nasi, sio mimi peke yangu. Nilianza mimi, mama alikuwa na biashara yake hapa kama wengine wanajua, alikuwa anachoma mambo yake, anafanya kama hoteli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniuguza, akaona hawezi kuniuguza mimi pale kwa biashara. Akaongea na mamangu mkubwa ambaye ni dada yake mkubwa, akanichukua nikaenda pale mahali Barisheba. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ile ambayo nilichukua nikaenda pale Barisheba, sikuenda na nguo ya kubadilisha, maana nilienda jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na ile hali nilikuwa nayo, mamangu mkubwa akamwambia mama, mletee huyu mkeke nguo zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile kwenda kumwamsha dadangu ambaye anayenifuata ili aniletee mavazi yangu mahali pale, akimwamsha haamki. Anamwambia mimi siwezi kuamka. Mama pale akashtuka, akaona kama huyu maana ni kijana mwenye mizaa fulani, yani mtu wa jokes.
Na huyo mpigie Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Alafu nilisikia wataka kuimba. Sikuje uimbe Sunday.
Hamna shida.
Sunday, eh? Sunday ukija nitakupa nafasi uimbe. Sawa. Asante. Unajua na yakera wachia hapo. Na kama nakumbuka mzee akija akibebwa. Miguu, nani alileta watoto wake wako wapi? Hawajakuja. Na ngapo alikuwa ilisitukiwa hapo akija amebebwa. Unajua kuna macho yanaona, ilikuwa ni Alhamisi ile deliverance. Amebebwa mzee, ame paralyze. Mguu wa ukanyagi. Hii ni miracle. Wale waliona akiwa anatembea mwenyewe sasa anapanda hapo juu. Alafu ukaniambia ikabaki mkono.
Mkono, mkono, mkono.
Mkono. Mkono. Leo usitoke nikuombea mkono.
Oh, ndio.
Sawa.
Amen.
Mzee nashukuru unatembea.
Natembea.
Unaambiaje Yesu sasa?
Eh?
Unaambiaje Yesu?
Nashukuru. Nashukuru.
Aje.
Manake ameniponya.
Hebu angalia ile kamera pale. Waambiaje hao wanakutazama?
Nashukuru Mungu manake mara kwanza nilikuja nikibeba.
Ulikuja ukibebwa.
Mara pili nilikuja nikibeba. Lakini mara tatu nikatembea.
Ukatembea. Umesikia? Mara ya kwanza amekuja, ya pili.
Umesahau
Anointing water ilipoanza huu mwezi wa 5, nikawa ninachukua sasa, ninajimwagia huku nikisema hii roho ninaitoa katika jina la Yesu ikatoke. Maana nilikuwa nikikojoa ni joto, nikimaliza nahisi baridi kila mahali mpaka natatizika. Lakini wakati huo nilipotumia hiyo anointing water, Mungu amenitakasa, niko sawa sawa.
Oh.
Na hisi tu joto la kawaida, hata nikilo kivaa nguo siku mbili tatu utakuwa, lakini hata naweza kuvaa bila shida, maana niko sawa sawa.
Makofi mazuri kwa ajili ya matendo ya Bwana.
Ni hayo, Mungu awabariki. Nashukuru Mungu amenitendea.
Na Yesu. Nilikuja hapa mara ya kwanza nikiwa na shida ya family, familia yetu ilikuwa haieleweki. Nilizunguka kwa waombaji wengi na sikuwa kupata suluhisho. Nikakuja hapa nikampata Apostle anaongea kuhusu kuvunja madhabahu.
Na nilikuwa nikaona watu wanapewa bahasha, sikujua hizo bahasha ni za nini. Nikauliza mtu mwenye alikuwa yuko karibu na mimi, nikamuuliza hizi bahasha kwani ni lazima uweke pesa ndo uombewe? Akasema haa, lakini nenda kuongea na Apostle atakusaidia. Nikakuja, alikuwa Apostle ameketi pale kwa kiti, nikamwelezea hiyo shida ya ndugu yangu, kwa sababu tulikuwa tunavunja majina ya madhabahu. Apostle akasema nichukue bahasha, yeye hakuja kuombea pesa, amekuja kuombea shida ziishe. Nikakuja nikakaa, nikachukua hiyo bahasha, nikaona watu wanakuja hapa mbele kubwaga, nikakuja nikilia na uchungu, kwa sababu hata babangu na bradangu walikuwa hawaelewani, na babangu ukawa amempa laana. Sasa family ikakuja ikaketi, lakini bado babangu hajawahi kukul hadi saa hii. Nikasema ni sawa, hiyo jina ikakuja ikajaombewa, na bradangu akaitwa kazi, na bradangu mpaka saa hii anashughulikia family. Tukimwambia hakuna chakula anatuletea, hadi amechange mpaka babangu haamini. Sasa juzi babangu akamjaribu, akamwambia tuletee bandari ya unga. Bradangu akatoa pesa akaleta bandari, na bado ile roho ya wizi bado inamfuata, lakini na imani itaisha, kwa sababu kesi ya kwanza aliambiwa yeye ndo ameiba, watu wakaongea ikaisha. Hii kesi ya pili, kumbe yeye alichukua video venye mwenzake alikuwa anaiba, wakawa wanamsingizia bradangu. Bradangu akaonyesha hiyo video kwa wakubwa, na bradangu mpaka sasa yuko kazini. Na ushuhuda wa pili.
Mimi nashukuru Mungu asubuhi ya leo ninashuhudia uponyaji kwa ajili ya my aunt. Alikuwa mgonjwa for 2 weeks, alikuwa amelazwa Makadara, lakini anaongezwa damu, anafanya kila aina ya mambo yote ambayo alikuwa yuko supposed afanyiwe, lakini platelets zake zilikuwa zinashuka zikishuka all the time. On Thursday 2 weeks ago nikakuja kwa ibada ya healing and deliverance na nikachukua imani, Apostle akamwombea akiwa hospitali na nikachukua maji nikampelekea. Trust me, in 2 weeks time platelets zilikuwa zimerudi 9, lakini baada ya maombi na kumpatia maji zilipanda to 360 and after 3 days akakuwa discharge. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya huo muujiza ambao alifanya.
Oh my.
Ushuhuda wangu ni kuwa nilisumbuka kupata birth certificate. Ndo last Sunday but one, Apostle akaniombea na the same week within 2 days nikapata.